Walaka, lakini pia wewe unapata sadaka fi jimai zaujatika ajru, hata katika ile kujamiiana na mke wako pia unapata ujira, sadaka nayo hiyo. Sio akatoa sadaka sana hii. Walaka, unalipwa wewe fi jimai zaujatika, katika kule kujamiiana na mkeo, ajru, unalipwa ujira. Sawa, lakini poleni poleni. Alhadith maana kuna wengine mashallah, zote sadaka zote hizi huko wataziacha hizo. Asema bwana, leo tumesoma kule bwana, ni wajibu kutoa sadaka. Sogea mke wangu tutoe sadaka. Akishatoa sadaka ambia bado mwingine ataisai sadaka, atatoa nyingi, utamuumiza mwenzio. Hadithi hii anasema alhadithu, kisa kirefu, rawahu Ahmad, imepokelewa na Ahmadi, wal lafdhu lahu, na tamko la hadithi ni la kwake Ahmadi, wa maanahu aidan, na kuna hadithi ilikuja kwa maana hiyo hiyo vile vile fi Muslimin, ambayo inapatikana kwa Imamu Muslim. Wa inda Muslimin qalu, na kwa Imamu Muslim walisema masahaba, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, ayati ahaduna shahwatahu, we unasema kwamba mtu anapokwenda jamiiana na mkewe pia anapata malipo, anakuwa sadaka. Hivi ayati ahaduna shahwatahu, hivi anayaendea mmoja wetu matamanio yake, wayakunu lahu fiha ajru, na akapata kwenye jambo hilo ujira kweli? Yaani mtu kashikwa na matamanio yake anakimbia kwa mkewe, alafu anapata malipo kweli? Qala, Mtume akasema, araaitu, mwaonaje, lau wadhaaha fi haramin, kama tendo hilo alilifanya kwa mtu ambaye ni haramu yake, akana alaihi fiha wizru, asingepata mzigo wa madhambi? Jawabu inakuwaje? Ingepata. Basi kama anapata dhambi, Mtume akasema fakadhalika, hivyo hivyo, idha wadhaha fil halali, anapolifanya kwa mtu halali yake, kana lahu ajru, anapata ujira. Ila sisi hatulipi ujira, labda sisi tuanzie leo, lakini hatujalipwa huko nyuma. Kwa sababu innamal a'malu binniyati. Jamani, tuko pamoja eh? Kwamba ili ibada iwe ni ibada, sadaka ni ibada eh? Lazima inahitaji nini? Nia, amali ndio ilipwe. Sasa wewe unapokwenda kwenye jimaa unakuwa na nia kwamba nalifanya na kwenda kwenye hili jambo ili nipate umalipo, au unakwenda kwa nia kwa sababu unshikwa kwenda kutoa matamanio tu? Wa innama likulli mri ma nawa eh? Kwa hiyo unuia ulichonuia wewe kutoa matamanio ndicho upatacho, lakini ujira hakuna, kwa sababu hakuna nia ya kupata ujira. Lakini kama utakwenda kwenye jambo ukiwa unaamini kwamba hii ni ibada na kwenda kufanya ibada, na ile ibada ukaitekeleza uzuri, maana ibada watu watakiwa waifanye uzuri kwa khushu eh? Ibada watu wanafanya kwa khushu. Sasa kama ni ibada na unaifanya kwa khushu, basi kila ukifanya vizuri zaidi na thawabu za nyingi. Hadithi ya nne. Wa Abi Dharri radhiyallahu anhu, kutoka Baba Dharri Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema hivi: laisa min nafsi ibn adama illa alaiha sadaqa. Laisa, hapana, min nafsi ibn adama, kutokana na nafsi ya mwanadamu hakuna isipokuwa, illa isipokuwa, alaiha, ni wajibu wake, sadaka, kutoa sadaka. Tena fi kulli yawmin talat fi shamsu, kila siku ambayo jua linachomoza yeye anatakiwa kutoa sadaka kila siku. Qila, pakasemwa kuulizwa Mtume, ya Rasulullah, min aina lana sadaka, twaitolea wapi si hiyo sadaka? Natasaddaku biha, ya kuitoa sadaka hiyo, kula yaumi, kila siku twaitolea wapi sisi? Fakala, Mtume akasema, inna abwaba alkhairi lakathiratun, hakika milango ya khairi iko mengi. Atasbihu, kutoa tasbihi yani subhanallah, wa tahmidi, kufanya tahmidi yani alhamdulillah, wa takbiri, kutoa takbiri yani Allahu akbar, wa tahlili, kutoa tahlili yani la ilaha illa Allah, wal amru bil ma'rufi, kuamrisha mema, wan nahyu anil munkar, kukataza mabaya, wa tamitul adha, kuondoa uchafu, ani tariki, njiani, wa tasma'ul asami, kumsikilizisha kiziwi, wa tahdil a'ma, kumuelekeza kipofu, Watadulla almustadilla, kumuelekeza mwenye kutaka kuelekezwa, ala hajatihi, kwenye shida yake. Watasaa bishiddati sakika, na ukaihangaikia shida ya yule aliyekushika mkono kukupeleka, ma'alluhufani, pamoja na yule aliyekuwa ana shida, almustaghith, mwenye kutaka uokovu, kumsaidia ukamhangaikia huyo. Watahmilu bishiddati dhara'aika, na ukabeba shida matatizo ukayabeba kwa dhiraaika, kwa kupitia mikono yako, maadhaifi, pamoja na watu waliokuwa dhaifu wanyonge. Fahadha kullahu sadaka, haya yote ni sadaka, minka, kwako, ala nafsika, ni sadaka juu ya nafsi yako mwenyewe. Hadithi rawahu Ibn Hibbani fi sahihihi, ameipokea Ibn Hibbani katika sahihi yake, wal Baihaqi, na Imam Baihaqi mukhtasaran, lakini yeye ameipokea kwa ufupi. Wazada fi riwayatin, akazidisha kusema katika riwaya nyingine akasema, watabassumuka fi wajhi akhika sadaka, lile tabasamu lako mbele ya ndugu yako ni sadaka. Tabassumuka, tabasamu lako, fi wajhi akhika sadaka, katika mbele, sio kwenye uso wa ndugu yako, mbele ya nani? Ya ndugu yako ni sadaka. Wa imatatuka alhajar, kule kuondoa kwako mawe, washauka, na miba, walazma, mifupa, an tariki nnasi, ukaondosha kwenye njia wapitazo watu, sadakatun, ni sadaka. Wa hadiyika rajulu fi ardhi dhalla, kule kumuelekeza kwako mtu, hadiyika rajula, kule kumuelekeza kwako mtu, fi ardhi dhalla, katika sehemu ambayo yeye kapotea, hajui wapa kwenda, ukamuelekeza shekhe, huko unakwenda siko, pita huku, sadaka, pia sadaka hiyo. Wakala, na akasema, man istataa minkum an yattaki nara, Mtume akasema anayeweza miongoni mwenu an yattaki nara, kujikinga na moto, faliyatasaddaki, basi na atoe sadaka, walau bishiki tamaratin, hata kwa upande wa tende, yani ile tende ile moja kwa moja ile, basi kuipasua ukatoa nusu, basi hata hiyo fanya kwa kujikinga na moto. Faman lam yajid, asiyepata hata ubale wa tende, fabikalimatin tayyiba, basi maneno mazuri. Hadithi rawahu Ahmadi wa Muslim, pokewa na Imamu Ahmad na Muslim. Hadithi ya sita, wakala akasema, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah azza mwenye nguvu, wa jalla aliyetukuka, yakulu yauma alqiyama, atasema siku ya kiyama kumwambia mja wake. Allah siku ya kiyama atasema kumwambia mja wake hivi: yabna adama, wewe mtoto wa Adamu wewe, maritu, mimi niliumwa, falam taudni, haukuja kunikagua wewe, tumkorofi sana wewe. Kala, mja atasema, ya Rabbi, mola wangu, kaifa auduka, nakuja kukukaguaje mimi, wa anta rabbul alamina, na wewe ndiyo mola wa walimwengu wote, mimi nakuja kukukagua vipi? Kala, Allah atamwambia, ama alimta, haukujua wewe kwamba anna abdi fulana, kwamba kuna mja wangu fulani, maridha, alipata maradhi, aliumwa, falam taudu, haujenda kumtizama wewe, kusikia hiyo. Ama lau udtahu, ama lau ungekwenda kumkagua kule, la wajadtani indahu, mi ungenikuta pale kwake yeye, ungenikuta pale mimi nipo, ingekuwa ndio umekuja kunikagua ukaona kumbe hivi ndio Allah afanyavyo. Yabna Adam, e mwanadamu wewe, istat'amtuka, nilikuomba kula wewe, falam tat'imuni, haukunipa kula yako. Qala, mja atasema, ya Rabbi, mola wangu, kaifa at'amuka wa anta rabbul alamina, na kulishaje na kupaje chakula wakati wewe ndio mola wote, wewe ndio unayeruzuku waja, mimi nakupaje kula wewe? Qala, Allah atasema, ama alimta, haukufahamu wewe, annahu, ya kwamba istat'amaka abdi, alikuomba kula mja wangu fulanun fulani, falam tut'imu, haukumpa chakula wewe. Ama alimta, haujui wewe, annaka, kwamba wewe, lau at'amtahu, ungempa chakula, la wajadta dhalika indi, ungekikuta chakula hicho kwangu. Yabna adama, e mwanadamu, istaskaituka, nilikuomba kinywaji wewe, nilikuomba kinywaji, Falam tasiqni, haukunipa kinywaji chako. Qala, mja atasema, ya Rabbi, mola wangu, kaifa askika wa anta rabbul alamina, na kupaje kinywaji wakati wewe ndiyo mola wa walimwengu wote? Qala, Allah atamwambia mja, istaskaka abdi, alikuomba kinywaji we mja wangu fulani, falam tasikuhu, haukumpa. Ama innaka, ama hakika wewe, lau sakaitahu, lau ungempa kinywaji, la wajadta dhalika indi, ungekikuta kitendo hicho kwangu. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Muslim. Kwa hiyo hadithi inatushajiisha na kututia vitisho kidogo kwamba unapomsikia mwenzako ana tatizo alafu usende kumsaidia, uhakikishe siku ya Kiyama Allah atakwambia wewe, nilifikwa na shida fulani mimi, wewe haukutaka kunisaidia. Utamwambia kwa nini Rabbi, wewe ndio Mola na fulani, si ulijua fulani alikuwa na shida, wewe ulimsaidia? Wewe hukujua kwamba ungemsaidia ili tendo ungelikuta kwangu? Na wengi tunawakuta na shida hatusaidii. Kwa hiyo tujipange vizuri. Hadithi ya nane, ya saba. Wakala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema vile vile, la yaghrisu muslimun, hatopanda muislamu gharsan, mmea au mti, wala yazra'u zar'a, wala hatopanda mmea, fayaakula minhu, akala kwenye mmea huo, insanun, mwanadamu, wala dabba, wala mnyama, wala shay'un, wala chochote kile, illa isipokuwa kanat lahu sadaka, kwake inakuwa sadaka hiyo. Jamani, katika sadaka nzuri sana ni hii, lakini hii si hatufanyi kwa sababu tunakuwa na uchoyo. Nasema mimi nikapande mwembe bwana, hata ukizaa mimi si nishakufa, kwa lazima ule wewe. Yaani wewe utakapopanda mti, basi mti ule yoyote ambaye atakula, wewe kwako ni sadaka. Tupo sielewa hapa Zanzibar kwa mfano tunapika kwa kupikia nazi, si ndio? Asilimia kubwa minazi mpandwa na nani kwa kwetu hapa? Na minazi ilipandwa na nani hapa kwetu? Si zao kubwa tunaambiwa hapa mkarafuu na mbata, au sio? Mbata si ndio nazi? Wampanda nani hizo? Wengekuwa wao wana roho mbaya kama sie tungepata nazi leo. Sema bana, mimi sipandi huu. Maana mimi hata ukizaa huu bwana mimi nitakuwa sipo bwana. Wao hawakuwa na hivyo eh? Wamepanda miti, si leo twafaidika. Sadaka kwao. Kwa hiyo na wewe katika moja katika sadaka nzuri sana kuwa na tabia ya kupanda miti, tena ile yenye nini ambayo matunda hata akila ndege, hata kama pengine hali mwanadamu ndege wanakula, sadaka kwako hiyo. Kila hata ukiona hili lakini hali sikulipata kulivuna limeanguka, si wanakula wadudu, sadaka hiyo. Yani hakuna kitu cha potea. Lakini innamal a'malu, tusisahau, binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Hadithi rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari. Wakala alayhi salatu wasalam, akasema tena Mtume rehma na amani juu yake, kullu ma'rufin sadaka, kila wema sadaka. Wa min al-ma'rufi, na miongoni mwa mema, antalka akhaka, ni kule kukutana na ndugu yako, biwajhin talqi, na uso wa bashasha. Hiyo sadaka pia, usimkalie na matuta. Wa antafurugha min daluwika fi inaihi, na kule tafurugha, kumimina, min daluwika, kutoka kwenye ndoo yako ukamimina, fi inaihi, kumiminia yeye kwenye chombo chake, pia sadaka hiyo. Yani mathalan kwenye maji, si ndio? Mwenzako anashitia maji, wewe ushachota haya, kwambia bwana, ngoja nikutilia haya, nenda bwana, wamtilia yale wa kwako, wammiminia yeye, si ndio? Tufanya kinyume chake, yake yeye ndo wachukua wewe. Na ndio bwana, sio bwana, wewe umekuja umenikuta hapo, si ndio? Sadaka hizo ziko tele tu jamani za kufanya. Hadithi rawahu Ahmad wa Tirmidhi, imepokewa na Imam Muhammad na Tirmidhi, wa sahahahu, na amesahihisha. Wa aula nasi bisadaqati, anasema na watu bora wa mwanzo kuwapa sadaka, Aula nasi, anasema watu wanaostahiki mwanzo kabisa bisadaka, kuwapa sadaka, auladu almutasaddiq, ni wale watoto wa mtoa sadaka. Yaani wewe una sadaka yako, manake anza kwa watoto wako, watoto wa mtoa sadaka. Haipendezi kwamba wewe unakwenda kutoa sadaka kule, kumbe watoto wako wana shida ile. Wa ahlahu, na wale watu wake wa nyumbani ni watu wa mwanzo kuwapa sadaka hao. Wa aqaribahu, na jamaa zake. Lakini unaona we ukitoa kwa jamaa zako haupati sifa, ukatoe kwa marafiki. Wala yajuzu, na haifai kabisa, atasadduqu ala ajnabi, kwenda kutoa sadaka kwa watu wa kando. Wa huwa muhtajun, wakati yeye anahitaji, ila ma yatasaddaqu bihi, kupata kile ambacho kinachotolewa sadaka, linafakatihi, kwa ajili ya matumizi yake yeye, wa nafakati iyalihi, na matumizi ya familia yake. Hilo jambo halifai. Wala yajuzu tasadduq, haitofaa kutoa sadaka ala ajnabi, kwenda kuwapa sadaka watu wa kando wa mbali, yani wa huwa muhtajun, wakati yeye mwenyewe ana shida, ila ma yatasaddaqu bihi, kupata kile ambacho yutasaddaku, cha kutolewa sadaka kwa ajili linafakatihi, ya kupata yeye matumizi, wa nafakatu iyalihi, na kupata matumizi ya familia yake. Ndio ile usema utakwenda kusikitika bure. Fa an Jabir, hadithi nyingine kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, Allah mridhie, anna Rasulullah sallam, akamtume kala, mtume alisema hivi, idha kana ahadukum faqiran, atakapokuwa mmoja wenu anahitaji, ni muhitaji, basi faliyabda binafsihi, ajianzie yeye mwenyewe. Si unahitaji, jianzie wewe kutoa sadaka, kujitolea wewe yani. Wa in kana fadhlun, ikiwa kuna bakaa imebakia, fa ala iyalihi, basi awape familia yake. Wa in kana fadhlu, kama baada ya kuwapa familia kuna bakaa imebakaa, kuna ziada, fa ala dhawi qarabatihi, awape sadaka hiyo jamaa zake. Au qala, au akasema dhawi rahimahu, akasema awape familia yake, ukoo wake. Wa in kana fadhlu, kama kutakuwa kuna ziada, fahahuna wa hahuna, basi tena atapeleka huku na huku. Tupo wewe utajua wewe anayefuata pale ni nani eh? Limradi inde katika utaratibu wa karibu karibu. Hadithi rawahu Ahmadi wa Muslim, imepokewa na Imamu Ahmad na Imamu Muslim.